Sisi rais wangu tulimpigia kura tukamchagua, lakini tulipomchagua sisi wananchi ametusahau, ameenda kula nyama, sisi tukimeza mate hapa mtaani, na ni vibaya sana. Ya pili, mnatuambia Rais Ruto amefanya maendeleo, ndio hatuwezi kataa, lakini je, nauliza huyu rais wetu ambaye anakodisha ndege 2.5 million anaenda kutembea nchi za nje, yale watoto hapa shule wanafukuzwa shule na wanadaiwa. Hiyo ni haki, Mr. President? Mr. President, ulituambia ukiingia uongozini hawa vijana wamepata kazi. Mr. President, nakuuliza kama president wangu na nakuheshimu, mahali ulipo saa hii umeenda nchi za nje safari nyingi, mbona utuletei mainvestor Kenya wakainvest hawa vijana wakapata kazi, Mr. President? Ndio maana vijana wanalalamika na kuandamana ovyo ovyo. Mr. President, wewe ni president wangu. Hawa vijana ambao hawajasoma, hii Kenya yetu hata kama hatuna makampuni, tuna maroli huku nchini ambao wanatembea bila matani boy. Bila usiseme hawa vijana waajiriwe kama matani boy kama roli wewe. Mr. President, tunaumia, tunajaa bwana. Sisi tuna shida bwana Mr. President. Tujali sisi wananchi wa kawaida bwana. Tunaumia bwana. Tukitoka kwa Mr. President, twende kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, mimi hakuna mtu nishawahi pigia kura kama Raila Amolo Odinga. Na sasa Raila Amolo Odinga amefanya mahesabu makali sana. Ameangalia Kalonzo pale, Gachagua ndiye huyo, natembea huko, akajua bas Kalonzo na Gachagua wametoka rinjoni moja. Na hatuwezi toa pale pale, hawezi toka president na deputy president. Na Gachagua na Kalonzo wakishikana, hiyo ni milioni 9 block. Na unajua wale wanapiganga block hawapatishi. Ameangalia akaona yule mwingine anaweza kuletwa pale natembea naye kwa kule Mbalujani. Na Wambaluya katika Kenya hii ni wengi kupita hata Wangikuyu. Tusidanganyane. Sasa hii milioni 9 plus milioni 4 ya Wabaluya, hiyo ni milioni kumi na ngapi? Na tatu. Ukiongelea ya Wakisii na Wapwani, hiyo ni milioni 15 the word go. Akaona hata akikaa pale kwa Ruto ni kazi bure, waje ende pale pale Machakos pale ongeongea na kidogo na Wakamba wasalimie, akiwaambia bado nakuja. Kwa hivyo Ruto, je, uko wapi saa hii? Kaa chonjo. Huyu Raila mahali aliweka koti yake akienda hiyo hajawahi toa. Sasa ameanza kuivaa mzuri. Chunga sana Raila ni kabilion na anapaondoka. Mr. Ruto, kaa ukijua hiyo. Shaona mambo na Kalonzo na Gachagua. Kalonzo na Gachagua, msidanganywe na mtu mkisikia ati Gachagua anaenda mahali wala ataenda kusimama. Hapana, hapana. Gachagua haendi mahali. Gachagua na Kalonzo ni mtu na kazini yake. Na Gachagua wamekuja wakakaa wakarealize kwamba kumbe Vision 2030 ilipotea wakati Kalonzo aliondolewa uongozini. Sababu wakati wa Kalonzo na Kibaki tulipata bodaboda na tukutuku bila ushuru. Watoto walikuwa wanasoma free education. Sasa wameona yule mtu ambaye anaweza leta serikali nzuri nani? Ni Kalonzo. Sababu gani? Atawaletea free education. Ataleta Kenya economic Kenya ataiteremsha mzuri. Vijana mtapata majobu na shida ndogo ndogo ije. Kwa hivyo tafadhali.